Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye wholesale fulani hapa nikiwa na ustadhi wetu Ustadhi Yusuf almaaruf Zamzama, ustadhi ambaye kwamba ni mkaazi wa Malindi na hapa tulipo sisi tuko Mombasa. Kwa nini ustadhi aje Mombasa naye ni mkazi wa Malindi? Amekuja Mombasa kwa sababu ya kulingana na hali ya madrasa ya boarding ambayo kwamba tumewahi kuizuru ya watoto mayatima na watoto maskini, madrasa Ansar Sunna. Madrasa yaendelea mpaka sasa hivi, lakini hakuna namna ya watoto kuweza kupata iftar na watoto wanazoezeshwa jambo la kufunga. Kwa ajili hiyo na mimi kawa kwenda Malindi kulingana na hali zilivyo na mambo yalivyo, niyaona kwamba ni ngumu kulingana na mambo mengi basi, lakini kwa kuwa nilipata amana kutoka kwa mama yetu Penda Khair ambaye kwamba mkaazi wa Nyali, lakini kwa sasa hivi yuko Nairobi, akanitumia amana kunambia, shekhe, utatafuta mahali pa iftar kuwapa wale ambao kwamba wanastahili. Nikaona ya kwamba tuwapatie mayatima hawa na tuwapatie watoto hawa amana kama hii, ili iwe sababu ya wao kumakinika kwenye kufunga kwao, wasipate tabu wakati wa kufuturu kwao. Mama yetu Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake, na kwa nia alionuia na kwa nia aliyotilia sadaka kama hii, na muomba Allah tabaraka wa taala itakabali nia yake na itakabali sadaka yake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Hapa tumkaribisha ustadhi naye atupe kalimatu shukr.
Shukran ndugu yangu Sheikh Obo kwa harakati zako mbalimbali, na kama alivyowaambia kwamba nimetoka Malindi kuja kumfuatia yeye baada ya kupangana kwamba yeye mambo ni mengi ameshikika sana, basi imebidi ni mimi nikalifishe niweze na mimi kutafuta zile thawabu za hatua nyingi kuja kukitapia au kufuatilia chakula kama hiki cha madarasa Ansaru Sunna na mayatima. Kwa hivyo mimi pia natoa shukrani zangu kwa wewe mama ambao umetabarra, umenyosha mkono wako wa baraka tukaweza kupata chakula kama hiki cha watoto. Mwenyezi Mungu akujaze kheri wewe mama, na akupe ulitakalo na akukidhie haja zako inshallah, wewe na familia, akupe afya mzuri na akukundulie maisha yako, uzidi kufanya mengi mengi zaidi ya haya inshallah. Kwa haya machache nasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo mwalimu
Ndugu zanguni katika imani, ni kwamba hali zaonekana zinavyoenda na namna mambo yalivyo, sote twajua ni kwamba kuna walimu wa madrasa, tuwakumbukeni sana na tusiwasahau walimu wa madrasa. Walimu wana shida, walimu wana dhiki, na wao ndio wenye kuswalisha matarawe, na wao ndio wenye kutoa madurusi madarasa na misikitini kwa akina mama madarasa na kwa akina baba misikitini. Kwa ajili hiyo ni sisi kuwaunga mkono, tusisahau walimu wa madarasa kwa kuwa wana kazi kubwa wanaoifanya na walimu ni wingi. Kwa hiyo tusimameni na wao kwa kila mtu atakachojaliwa, ili tuweze kuwamakinikisha walimu wetu kwa wao kuendelea na gurudumu la dawa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zenu. Mwenyezi Mungu atakabali ibada zenu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.